Well, mwaka jana kuna stories zilitrend kumuhusu msanii Macvoice ambaye alikuwa chini ya lebo ya Next Level Music ya Rayvanny, na of course ni kipaji, alikuwa anaonyesha so promising, alikuwa na uwezo wa kuimba, uwezo wa kutunga pia. Inasemekana wengine wakasema maybe he's the future of Rayvanny's music, yani pengine Rayvanny anaweza akafaidika na Macvoice ambaye alikuwa anaonekana na potential ya kutosha. Siri ya nini, siri ya nini, siri ya ngani, nini ni maumivu ndani kwa ndani, kind of lyrics ambazo ukizisikiliza unasema huyu ni msanii mkubwa, anafeli wapi? Alafu bam, akadisappear kwenye sauti nzuri za muziki, tukawa hatumsikii tena. Akadisappear kwenye masikio ya watu, hatumsikii tena, hata kwenye vyombo vya habari hatumuoni tena. Then kuna story kaja kumuonyesha yeye yupo sehemu ana perform chaka tu chaka, zile performance ama zile shows za mikoani. Kuna sehemu ni rural areas zile ambazo vijijini huko anafanya show, na zile show nyingine wanasema ni shows ambazo zina pesa. Wasanii wakubwa wanafanya hivyo, kina Mr Blue, kina Mr Naso, wengi, kina Numzi Wanda sasa hivi unaona pia wamejiingiza huko kwenye chaka tu chaka. Ni shows ambazo zinawaingizia fedha kwa kiasi chake na zinakidhi vitu vyao, pengine matatizo, changamoto wanaweza kutatua kupitia fedha hizo. Lakini kama Voice ilikuwa ni too soon, yani ilikuwa msanii ndio ameinuka kwenye piki yake ya kufanya shows kubwa, ya kufanya shows za kimataifa, za kwa msanii ambaye anamilikiwa na msanii anayefanya vizuri kimataifa. Tulikuwa tuna expect kuona vitu vikubwa zaidi kwa Macvoice, lakini hatukujua yuko wapi. And then Rayvanny ambaye ni kiongozi ama ndio mmiliki wa Next Level Music anakuja na kusema Macvoice hayupo kwenye lebo ya Next Level Music. And then watajiuliza like how, ina maana mkataba wao umeishia vipi? Mkataba wao alikuwa unazungumza kitu gani? And then tunapata kumsikia Macvoice ambaye hivi karibuni alipata nafasi ya kuzungumza kwenye moja ya radio maarufu hapa Tanzania na kufunguka mengi, ikiwamo yale ambayo alikuwa akifanyiwa kwenye record label ya Next Level Music. Of course, huu ni ugonjwa kwa labels nyingi. Nikisema hivyo namaanisha kwa sababu labels hata zile kubwa ambazo watu wanazichukulia kama ni labels ambazo hazina utata, pia haya mambo yanakuwepo. Mfano mdogo WCB, Kings Music, zote hizo kumewahi kuwepo na kesi kuhusiana na mikataba ambayo inawahusisha wao pamoja na wasanii wao. WCB ilikuwa ni issue nzima mikataba kwa Harmonize. Wakati Harmonize anatoka pale WCB, ilibidi alipe fedha nyingi ili alipe fedha nyingi kwa bosi wake Diamond na uongozi ili aweze kutoka pale, na watu walikuwa hawajafahamu mpaka ilipofikia time Harmonize anatoka safarini airport pale, interview takriban lisaa lizima au masaa 2, anazungumzia kuhusu swala zima la mikataba yake na WCB na kile ambacho wanafanyiwa pale. So si mara ya kwanza kusikia hizi kesi. Why? Kwa sababu wasanii wengi hawapitii makaratasi na watu ambao ni maexpert wa kusimamia mikataba kama hii. Ndio maana wenzetu wanatuzidi. Kuna baadhi ya sehemu ukiangalia kwenye mikataba ya wasanii wakubwa ambayo ilishawahi kuwa frauded, yani mikataba ambayo ilishawahi kuwa ni mikataba fake au mikataba ambayo imeenda tofauti na wao walivyokuwa nadhani, ni zamani miaka 90 80 huko. Kikundi cha Milli Vanilli, something like that, wale jamaa ambao walikuwa wanatengeneza bendi ya waimbi wao wanaimbiwa na watu wengine, so mikataba fulani kwa anatengeneza tengeneza ili maisha yaende. Hiyo ni miaka 90 nazungumzia, lakini kwa sasa hivi tumefika kwenye hatua ambayo people they know about what they're doing, yani they know, yani mtu huwezi kumweka tu chini ukamsanisha makaratasi and then from nowhere akubali bila kupitia na maexpert wake. Sasa inapofikia time wewe msanii kwa kipindi hiki, karne hii na muda huu, ukasaini mkataba bila kuwa na maexpert wa kupitia huo mkataba, that means wewe ni mzembe kwenye kazi zako. Mimi leo nikimuona Macvoice anasimama na kuzungumzia juu ya kile ambacho amefanyiwa na Next Level Music, mimi nasema ni uzembe wake mwenyewe, kwa sababu tuko katika dunia ya uwazi, dunia ya utandawazi, dunia ya kufanikiwa kwa haraka endapo utakuwa na akili timamu.
Sio uwe na akili nyingi, uwe na akili tu timamu, unaweza kufanikiwa kwa haraka kama ni msanii hasa wa muziki Tanzania. Sasa unakuja kuleta stories za kusema kwamba Macvoice yeye anasema ya kwamba alikuwa akilala studio, alikuwa akitamani kupewa ile wanaita kuna ile bonus pack, uko na saini mkataba labda wa nyumba, unapewa nyumba, unapewa gari, unapewa free labda msosi for free, yani unakugharamikia kula na nini. So record labels zinakuwa zina vitu vyao wenyewe na offer zao, mabonuses kwa wasanii wao, ndo huwa wana decide, na msanii anapokuwa ameona zile bonus ama vile vikolombwezo vimewekwa kwenye mikataba, ndipo yeye anakuwa pia na uwezo wa kusema okay, mkataba huu kwangu umenifavor, ngoja ni sign. Mwingine anasema no, mimi siwezi kusaini mkataba kama sijapewa nyumba na gari. Kati ya vitu ambavyo navihitaji kwenye mkataba wangu ni hivi. So wengine wanataka hivyo. Kwa hiyo kwa upande wake Macvoice sijui alidecide nini kusaini mkataba ambao pengine alikuwa anaona kabisa kwake hauwezi kumletea maendeleo. Kama mkataba wako tu haukupi hata nyumba, na wewe ni msanii mkubwa, tena umetambulishwa na lebo kubwa ya muziki Tanzania, hupewi chochote, hata nyumba wala gari, kwa nini usaini mkataba wa aina hiyo? Kwa sababu una uhitaji tu wa kutoboa kimuziki. Hapo ndipo wasanii wengi huwa wanafeli. Ni heri uwe solo artist, usimame mwenyewe bila management, lakini kile ambacho unakipata kinaingia kwako moja kwa moja. Mimi sishangai kumsikia Chief Goodlove na record label yake akisema kwamba 80% inaingia kwenye lebo, 20% ni ya msanii. Hutaki basi, it's black and white, either you want it come, if you don't want go away, don't come near it, kwa sababu itakuwa affect siku moja. Ni heri lebo ambayo inafunguka kwa kumwambia msanii, sisi tunachukua 80%, 20 ya kwako. So tukipata milioni 1 kwenye show yako, sawa, 800,000 ya kwetu, 200,000 yako. Tukipata milioni 10, I mean tukipata labda milioni 10, hivyo milioni 8 ya kwetu, 2 ya kwako, yani maisha yanaenda. Utaki, tafuta record label ambayo itakufanyia hivyo vitu. So ukienda pale unajua kabisa mimi nikisaini mkataba hapa, najua mkataba wao anahitaji mimi nichukue 20%, wao 80. Simple like that. Unafahamu. Macvoice amezungumza mengi, nikawa napitia kwenye baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kiburudani wakizungumzia haya majambo ya Macvoice. Nikapita kwenye moja ya page nikaona pia Liza aligusia kuhusu swala zima la Macvoice. Liza anasema kwamba Rayvanny alimkodishia ama alimpangia nyumba Macvoice, lakini kwenye hiyo sehemu alikuwa akiishi Macvoice, alikuwa akiishi yeye pamoja na Eris Mzava ambaye ni tunajua Eris Mzava ni videographer director wa Rayvanny, ni mtu wa karibu since day one wanaanza kushoot, wako wote mpaka leo. Eris Mzava na Macvoice wakawa wanaishi sehemu moja. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ya Liza, lakini wengine pia wanasema walishia kumshuhudia Macvoice akiwa analala studio. Sasa hawa ambao walishia kushuhudia ni kwa mujibu wao, na hawa wengine wanasema Macvoice alipangiwa nyumba na Eris Mzava ni kwa mujibu wao, lakini sisi tuko hapa kudiscuss na kufahamu jua hiki ambacho kimefanywa kwa Macvoice. Kama ni kweli Macvoice aliyazungumza, basi tunatamani siku moja Rayvanny achapishe ile kopi ya mkataba wake na Macvoice. Sio mbaya, kwa sababu mkataba haunaga siri. Siku zote mkataba hauna siri. Chapisha tu mkataba wako ama kipengele cha mkataba ambacho kilikuwa kinakuambia wewe ama kinamwambia Macvoice kwamba utakaposaini hapa hautakuwa na sehemu ya kulala, mimi nitakusimamia muziki wako tu, masuala ya nyumba, magari ni wewe na maamuzi yako na fedha yako. Pengine kuna sehemu ya mikataba wameandikishana hivyo. So kama kutakuwa kuna kopi ambayo Rayvanny akiamua kuiposti ile mtandaoni, atakuwa amefunga kila kitu kuhusiana na issue nzima ya Macvoice. Na Rayvanny mwenyewe amesema yuko willing ili kumrudisha Macvoice kwenye record label ya Next Level Music kwa sababu anaamini ni msanii ambaye Anaamini ana uwezo na potential kubwa zaidi ya pale alikuwa nayo na anatamani kumsimamia. Lakini ukirudi kwenye vipindi kama vitatu ama vinne ambavyo niliwahi kuvifanya kupitia hiki ambacho nakifanya, nilishawahi kusema wasanii wengi wa muziki Tanzania wanasimamia wasanii ambao wanafanana nao kimuziki, aidha ni sauti au muonekano, wakiamini huyu ni mimi ajaye. Hakuna mimi ajaye kwa muonekano wala sauti wa mfanano. Siku zote watu wanatengeneza the way watu wanavyo perform, wanatengeneza the way watu wanakuwa wana look, lakini sio look alike, sio tufanane. Mfanano haina maana ya kufanana kimuziki ama kufanana kimafanikio ya muziki. Wewe Rayvanny kama ulipita ni wewe, Macvoice atapita kwa njia yake, ataperform na kufanikiwa kwa njia yake, msanii fulani hivyo hivyo, ndo maisha yanazidi kwenda.